Ilitamuliwa, iliweza kutajwa na mabishop wa Catholic wale waliokutana na wakaona kuna haja ya Deputy President William Samoei Ruto na President wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwa kuweza kukutana na kuweza kusameheana. Na ninashukuru kwa mafikirio hayo, na ndio nataka kuweka nguvu. Ni mzuri watu kama wamepitana kwa jambo fulani kukaa chini na kuongea, kwa sababu hiyo ndio mwelekeo wa Biblia. Na ningetaka kuwakumbusha tena wana Kenya, kuna wakati kulikuwa na hii shida, wakati imeendelea, kulikuwa na maombi ilifanywa State House na mabishop wakaenda, mabishop wengi sana wa Kenya wao wanatambuliwa na followers wao, na tukangojea sana, na walipohubiri mambo ya amani Kenya na mambo haya yote, Uhuru Kenyatta was there and the deputy president. Sikuona salamu ama kusameheana. Niliona rais alihepa akasalimia watu wengine, hakusalimia deputy president. Haikutufurahisha kama wana Kenya, kwa sababu tegemeo yetu na matarajio yetu ilikuwa maombi ya taifa ni president na deputy president. Siku hiyo hata wale walihubiri hawakuhubiri mambo ya kuwashikanisha, walipita pembeni pembeni, na ndio nikareject na nikasema hiyo maombi haikufaa kwa sababu haikuwa ya wana Kenya. Lakini for now, if the bishop wamefikiria namna hiyo, ningefikiria pia niseme wakati ule mzuri ni wakati wa Mungu, na nafikiri wakati wa Mungu umefika, wakati bishop wa Catholic amesema namna hiyo. Na nilisema hata sikio nikasema sisi wanasiasa tumeshindwa kuweza kushikanisha hii nchi, na ilikuwa ni maombi yetu mabishop, watu ya Mungu, makanisa, pastors, wahubiri wote wanaomwamini Mwenyezi Mungu waombee jambo hili, kwa sababu shida ambayo tuko naye sasa inahitaji kusameheana na kurudiana na kuenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Ningetaka kuambia katika Biblia, kwa sababu mimi ni mcha Mungu, Biblia imesema hata dhambi zenyu zikiwa nyekundu kama damu, munipindukie na mtubu dhambi zenyu, nitaifanya nyeupe nyeupe kama theluji ama pamba. Maisha ya baadaye na maisha ile mumeniomba. Ni jambo rahisi sana ya watu kukaa chini na kusameheana. Mpaka leo rais hajatuambia kwa ukweli ni nini walikosania na Ruto, na hata kama ni dhambi gani tunakubali kulingana na wachungaji na Biblia, kitabu ya Mungu ile ambayo hata sisi tunajisomea, hakuna dhambi iweze kusameheanwa. Ningetaka kukumbusha rais, baada ya mwito huo, Deputy President amesema amekubali kukutana na yeye without any condition. Hiyo jina without any condition, it is very important for somebody knows the politics of Kenya, how it is going. Kwa sababu kumaanisha kwa njia moja kwangu hawarudiani ili rais asaidie Ruto. Hawarudiani ili jambo lingine litendeke ambaye Kenyans wanataka ni kuwa tuwe na amani. Kwa sababu wasipofanya hiyo, hii chuki na confusion iendelee, tunaenda kwa uchaguzi, it's 10 months. Hata yule atachukua si uongozi, awe ni DP, awe ni mtu mwingine yote, hii chuki itavuka na sisi kwa uchaguzi huyo wa 2022. I want to tell you that. That is how the Kenyans will take it because I know them. Kwa hivyo, the earlier to clean ourselves and forgiveness, it is very important. Deputy President alisema, I'm ready without any condition. We are waiting for the president to say the same or to say what he wants. But I want to tell you, the president, if you not enter on the forgiveness, God will judge you harshly. Because it's not about you too. It's about Kenyans. We are divided. You brought some people in board kuja kubomoa amani ambayo tulikuwa naye, Kuja kubomoa handshake ile tulikuwa naye. Watu wa Rift Valley tulikaa mzuri. Saa hii kuna watu hawajui mwelekeo ni gani, kwa sababu tuliamini nyinyi. I want to remind the president, the contract we gave you in the Jubilee, it was not your contract. It was contract for 80 million people who voted for you and also who did not vote for you. They prayed for you. Na uliposhinda mkiwa na Ruto, tukasema sisi wote tumekubali, isipokuwa wale wanakataaga, lakini sisi tulisema tumekubali. Don't let those people down. Don't go on your own way alone. Kufanya decision ukiwa peke yako, kuchukua serikali kupeana peke yako. Please, you are going home. Tumekusaidia 10 years. Umefanya kazi yako mzuri. Sisi tumefika pale tumefika. Uchumi imeharibika. Mafuta ndio hiyo imepanda bei ambayo in history tukichukua 2013 ilikuwa 70. Saa hii imeenda double. Uchumi imeharibika. Hata hatuwezi kununua dawa ya COVID. Tunategemea kupewa dawa ya COVID. Kupewa. It is a shame if we cannot depend our sin. Ndio Mungu aturudishe pamoja, tupate dawa, tupate pesa ya kununulia watu wetu dawa. Not anything else I'm asking. We are relying with the donation. We cannot save the life of our people. We are waiting for donation. Hata nchi za Afrika wanatupea donation of saving our life. And yet bado mmekwama kusameheana ili mrudiane na Mungu. Our people are dying every day. Vita kila pahali iko. Nimeona ile vita imekuwa, watu wakiuana pande ya Nanyuki, ya Laikipia. Shida kubwa. Nobody is bothering that. You're just bothering and pushing BBI. BBI. I won't tell you and to let you know if the present people don't tell you. We don't have any good hope for election of 2022. Why? Chebukati has no money. He has no money to recruit. He has no money to prepare civic education so that we can go for good election. Up to now, the people are not trained. The people who should lead us in the election of 2022. Chebukati is not complete. ODM, they are pushing now for removing Chebukati. Do we care about Kenyans? All the time when we reach the election, ODM comes to remove the chairman. All the time it was in the court, they did not put application of removing Chebukati. Now they have started that disease. Because unless they get their own people who help them to steal, if it's not like that, Chebukati had been added the people according to the ruling of the court. We should now respect them and empower them and give them money which they want. Today, we are talking about BBI. BBI, it is 10 months. It's against the law. I won't promise you, God will not agree on this. And God rules. And the first voice is the voice of God. You cannot tell me that now you are going for appeal, Supreme Court, when 4 judges throw it out, 7 judges throw it out, then now those are 12 judges. Then do you think there is any success on that? Please, I beg Uhuru Muigai Kenyatta, swallow your pride, calm down, let's agree. Let's put the country together. If you will not do it, the end of the day, any bloodshed, any problem, you carry the cross when you are alone. There is a chance. And Kenyans remember very well. I said early this year, there is a time of forgiveness and kurudiana. Hii ni wakati ya kusameheana na kurudiana. I said that. It's not only the prophets of God who can say something. God can use anybody. And I think I said that. And if it's that which is going to come, we are going to welcome that. And I ask Kenyans, let's be peaceful. Let's be humble. God is here on the seat in heaven. And God is seeing all what we are going through.
The problem which is there, as Mheshimiwa, I know in my constituency and other constituency, pastors, they are burying people from Monday to Saturday because of the COVID. From Friday to Saturday. Leave the status which we have been told by the media. It is not all by the health ministry. It's not all. They are not capturing the whole of it. There is a big problem of this disease of COVID. And I urge our government, you have added fuel for looking for money. Money for what? If it's not for COVID. I will not complain myself if I heard that the fuel iliongezwa tupate pesa ya kununua dawa ya COVID. I will not have any problem. We are going election where people are going to meet. We are going now where people are talking to each other, where they are going the barazas, where they are talking, where they are going the funerals. And we know that. And we cannot be able to buy the medicine. It is a shame that unless we put the taxes to the fuel, because we know it's a direct collection of money. God help us. We need you than before. Be with us, our God, and help us. And touch the heart of the president. Touch the heart of the DP. Touch of the spoilers who don't know anything else. We have not had anybody in opposition condemning about fuel. They are happy because the money has been collected for them to have money. That was the work of ODM. They could have been doing that. We are seeing them, they are quiet, and they are happy about it. Surely, you people, don't you know there is God in heaven? Don't you know there is God in heaven? I only tell you, inshallah, Mungu na atusaidie.